Je, kiongozi wa ODM Raila Odinga ameamua kuachana na siasa za upinzani na kutetea mwananchi wa kawaida pamoja na utawala wa kisheria? Ndilo swali linalokuna vichwa vya wachambuzi wa kisiasa baada ya Raila Odinga kutoa kauli hivi majuzi ilionekana kuegemea upande wa Rais Uhuru Kenyatta katika zogo la uteuzi wa majaji sita. Mwanahabari wetu Mrimi Mwangi ametuandalia tathmini ifuatayo.
Aliyekuwa Jaji Mkuu David Maraga alipomzomea Rais Uhuru Kenyatta wiki moja iliyopita kuhusiana na zogo la uteuzi wa majaji sita waliokuwa katika orodha ya majaji 40 waliopendekezwa na tume ya kuajiri watumishi wa mahakama JSC, Maraga hakusaza upande wa upinzani ambao kwa miaka kadhaa umekuwa ukizingatiwa kuwa unaongozwa na Raila Odinga.
The opposition who are now in the handshake should condemn this act of the president and tell him, they should be the first ones to tell him, look, Mr. President, we are with you, but this one, no, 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 you are not doing the right thing. Please hear what the people of Kenya are doing.
Na kinyume na matarajio ya baadhi ya wakereketwa waliofanya kazi naye Raila, katika taarifa yake kwa vyombo vya habari aliepuka kuonekana akitofautiana na msimamo wa Rais Uhuru Kenyatta, japo alimtaka rais atoe sababu zake zilizomfanya kukataa uteuzi wa majaji hao sita. Msimamo wake huu umeonekana na wengi kama kipindi cha kubadili mkondo wa siasa, wengi wakisema amezika siasa zake za wanaharakati katika kaburi la sahau.
We have been involved with Raila Odinga to push government to make sure that they are defending and implementing aspirations of the people. And the aspirations of the people, first and foremost, is their constitution, which they made after a long, long, long time. A lot of resources going to waste, including life, one of the many resources.
But remember, Raila has become now a statesman trying to advise, trying to salvage Jubilee government and show them the way things should be done for the benefit of this country. In opposition, it is not only making noise.
He is in that kind of season right now where he's trying to work with the establishment for his own political purposes. Is he still a firebrand person? Certainly not. Is he now a weaker person? Certainly he is one who is now negotiating political space rather than one who is charting that political space as he has done in the past.
Na wakati Raila akitoa taarifa yake, wafuasi wake katika chama cha ODM walikuwa wakisuta idara ya mahakama na kuwadhihaki majaji wakuu wastaafu Willy Mutunga na David Maraga.
Willy Mutunga ndiye amesema. Tunaona yeye anaanza kusema ati yeye hakuna haki nini nini. Yeye mwenyewe alitukanyimia sisi haki akiwa kama yeye ni Chief Justice.
Chief Justice ya zamani amesema lazima wabunge wa impeach president. Lakini mimi nataka uliza, kuna barua aliandikia president akasema bunge is unconstitutional, inafaa ifunjwe. Sasa kitu bandia kama sisi ndio tena tu impeach president. Yeye mwenyewe amesema sisi ni bandia.
Kinachowakuna wengi vichwa ni je, uamuzi wa Odinga kubadili mkondo na kuachana na siasa zake za wanaharakati umechochewa na nini?
Being in opposition is a very lonely thing and is a very expensive thing. Being with the establishment is a place where you can easily also ride on public resources and so on. So really, this is a strategy, and in development, sometimes the end justifies the means.
Let the truth be told. Nyanza have been sidelined for a long time because they have been fighting for people's right, good governance and equitable distribution of resources. That is the truth. So in that process, unfortunately, Nyanza region has been left out from development.
Maybe we should be able to be telling Raila Odinga, tafadhali to tone down what appears to us like he is subjecting himself to the whims of the president. And for whatever interest, then we are slowly thinking that Raila is wrong, or maybe has always been wrong.
Ukuruba kati ya Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga ukizidi kukolea, kurunzi ya wengi inaangaza matukio kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka ujao na atakayechukua hatamu za uongozi pindi Uhuru Kenyatta atakapoondoka madarakani. Kenyatta amejiepusha kutaja moja moja ni nani ambaye angependelea amrithi atakapoondoka madarakani, Lakini kilicho dhahiri ni kwamba mienendo ya kisiasa ya Raila Odinga huenda inamwandaa kuwa mmoja wa wale wanaozingatiwa kuchukua nafasi hiyo.
We should be able to be telling Raila Odinga.
Ila mbivu na mbichi itabainika baada ya uchaguzi mkuu ujao. Murimi Mwangi, KTN News.